Okay. Sasa nadhani tunaingia kwenye conference yetu faster kabisa hapo. Hope kila mmoja ananisikia vizuri sana. Kila mmoja ananisikia vizuri sana. Bahati nzuri ni kwamba mimi kila mmoja namsikia fresh kabisa. Kama unanisikia nyosha kidole chako hapo. Upo live mzee, umeingia? Umeingia hapo eh? Ah, okay, nige hiyo simu yako basi mwanangu. Wewe unanisikia? Ulitoka au inaweza kapiga comment. Umeona kama uko live hapo niambie ili nisome comment na nini poa. Utakuwa unanisomea basi. Kama vipi? Eh, poa. Sasa lengo ni kwamba sasa hivi nimeimprove sana kwa sababu mimi naamini katika online system. Kwa hiyo nina training system nzuri ya online hapa. Naamini kabisa katika online, online ni future. Na naamini unaweza ukawafundisha watu wengi vitu tofauti tofauti vikawasaidia. Na naenda kuimprove zaidi vitu tofauti tofauti. Kama unanisikia basi unachokifanya ni kwamba okay, safi. Okay. Sawa. Nadhani nasikika fresh kabisa. Nataka nisome comment za watu. Nataka nisome comment za watu hapo. Kama unanisikia hapo nione, andika chochote hapo, andika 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 andika. Ah, nanisikia vizuri. Naona watu wanasema nanisikia fresh kabisa hapo. Hayo ndio mambo sasa, hayo ndio mambo. Ah, niko live. Andrew anasema niko live hapo, tunakusikia vizuri, upo good, poa sana. Hey, nakusikia vizuri, nakupata. Meshaki Mwalongo nakuona hapo, nakusikia. Ah, kama kuna mgeni yoyote ambaye mimi nimemwalika moja kwa moja kwenye hii conference ya leo, naomba basi hapo aweke tiki, yani aweke hivi, yani aweke aandike chochote, aandike neno Mwijage hapo kama kuna mgeni ambaye mimi nimemwalika, kwa sababu nimealika watu wengi sana ambao nadhani nimealika watu wengi sana. Sasa kuna watu kama vile 54 kwenye conference mpaka sasa hivi. Mhm. Sasa semina ya leo inarekodiwa upande wa pili hapa kwa sababu hapa na simu na iPhone mbili hapa, alafu hapa na simu nyingine hapa ambapo nasoma comments. Sasa inarekodiwa live kabisa. Na hizi zitakuwa ni za moto sana. Unajua, sikiza niwaambieni, tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya moja ya vitu ambavyo namshukuru Mungu sana ni teknolojia, kwa sababu moja ya ndoto yangu kubwa sana katika biashara hii ilikuwa ni uwezo wa kuweza kuwaelimisha watu wengi sana na kuwafikia watu wengi sana. Sasa bahati nzuri watu wengi wananisikia. Sasa nataka nikwambie kitu cha moja, fanya kitu hichi hapa. Okay? Nataka kitu kimoja. Kitu cha kwanza ni kwamba hivi, waambie downlines wako wengi wahudhurie hizi semina, kwa sababu kama una timu yako, mtu ambaye yupo kwenye timu yako mwambie ahudhurie hizi semina. Send link kwa magrupu, kwa sababu sehemu pekee ambayo unaweza ukajifunza ni kwenye social media. Kuna huyu jamaa ameandika hapa, anaitwa nani? Anasema Thomas eh? Ah, Thomas anasema unafanya kazi Thomas anasema hapa, niweke hiyo, unafanya kazi hadi hii hujatoka kazini. Eh, nipo kazini hapa, nipo live kazini. Ah, Daudi Maya anasema nipo Morogoro kijiji cha napanda mbegu. Ah, umetisha sana mwanangu. Napanda mbegu, niandike historia yangu, naamini nipo na watu sahihi. Ah, umetisha sana mzee baba. Hey, Daudi, safi sana. Thomas mzee, mimi nipo ofisini hapa. Sasa training ya leo inaitwa namna ya kuzungumza na wewe mwenyewe. Okay, namna ya kuzungumza na wewe mwenyewe. Nadhani unajua kuna formula ambazo za mafanikio ambazo mimi nilijifunza ambazo nadhani mpaka leo zinaniathiri. Na hizi formula nilijifunza kwa sababu mimi tofauti na watu wengine wengi sana, mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao wametumia nguvu kubwa sana katika kufanikiwa katika biashara ambayo mimi naifanya. Okay, kwa hiyo Fatuma Abdalla nimekuona kutoka Mwalimu House unasema kwa sababu nimehangaika muda mrefu sana, kwa hiyo nilikuwa natafuta mbinu ya kufanikiwa. Kwa hiyo unapojua, unapokuwa mtu ambaye labda umeamua kuchagua kitu ambacho unataka ndio utengeneze historia, alafu uingize hela pale na kadhalika, alafu ufanye vizuri, kwa hiyo unakuwa uko busy sana katika kutafuta formula za kufanya vizuri. Sasa moja ya formula ambazo nilijifunza ni kwamba mafanikio kwenye chochote asilimia 90 mpaka 99, 90 mpaka 99 ni mambo ya kiroho, mambo ya kiroho, na asilimia 1 hadi 10 ni mambo ya kiskills. Nikisema skills inamaanisha kwamba kwa mfano kwenye biashara yetu tunayofanya kama vile kupiga simu, kualika watu, kutumia social media, okay, ndio mafanikio. Au ni asilimia 1 mpaka Mpaka 1 mpaka 10. Lakini asilimia 99 hadi asilimia 90 ni namna ambavyo mtu ana imani. Nikisema mambo ya kiroho, mambo ya kiroho ni mambo gani? Namna ambavyo mtu anajiona yeye, self image, self image, self image, namna ambavyo unajiona, kwa sababu inasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo self image ina matter. Kitu kingine ni nini hapo? Kwenye masuala ya kiroho tunaongelea uwezo wa mtu kuweka malengo. Kuweka malengo, how to set goals. Hiyo ni kitu kingine ambacho kinamwathiri mtu katika mafanikio yake. Lakini kitu kingine ni nini hapo? Tunaongelea imani, ambapo mtu anaamini nini juu ya ndoto zake. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na hakika ya mambo yasiyoonekana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake mtu ambaye hana imani, maanake huyu mtu hawezi kufanikiwa sana katika hii dunia. Sasa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiamini kwamba sifanyi vizuri kwa sababu sina skills, okay? Sina weledi. Okay, sasa elimu yoyote, elimu nyingi ambayo inafundisha duniani inawafundisha watu namna ya kufikiria zaidi, yani inafikiria namna ya kukariri information. Kwa hiyo elimu ni mental education. Maana yake unafundishwa udaktari, unesi, unafundishwa uinjinia, hiyo ni mental education. Maana yake it's about mind. Lakini kumbuka kuna elimu nyingine, kuna elimu ni inatakiwa iwe spiritual, kiroho, lakini inatakiwa hiyo emotional. Okay, kwa hiyo mtu ambaye ni smart kwenye akili, okay, ni kweli ana IQ kubwa, IQ kubwa, neno IQ kubwa, ana IQ kubwa, lakini huyu mtu kuna kitu kinaitwa IQ, okay, IQ, ana IQ kubwa, sawa, lakini mtu huyu ana EQ, emotional quotient. Okay, EQ maana yake tunaongelea namna ambavyo anazuia hisia zake, namna ambavyo anaweza kukaa na kitu muda mrefu akiwa anakomaa. Hii inaitwa emotional quotient. Okay, namna ambavyo mtu anaweza akapokea kukataliwa, namna ambavyo mtu ana uwezo wa kuvumilia hadi matokeo atakapotokea. Hiyo inaitwa emotional quotient. Mtu ambaye ana EQ kubwa, emotional quotient, ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa duniani, ana nafasi zaidi ya asilimia 99 hadi 100 za mafanikio kuliko mtu mwenye akili nyingi darasani. Maana yake ana uwezo wa kukariri taarifa. Okay? Mtu mwenye akili nyingi. Sasa ukigundua hicho utagundua kwamba spiritual control physical. Spiritual control physical. Vitu vyote vya kiroho. Sasa ukiwa na wabongo unaongelea masuala ya kiroho, wengi wanaamini Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Ni kweli hayo ni mambo ya kiroho, lakini kiroho maana yake vitu ambavyo havionekani na vina nguvu, maneno. Kwa sababu ukisema kiroho, hata wachawi wanavoroga au wanapofanya ibada zao ni kiroho. Hata Freemason wanaofanya ibada zao ni spiritual ile pale. Kwa hiyo kiroho inaweza ikawa ni kwa shetani au ni kwa Mungu. Ni vile kumbuka hicho kitu. Sasa ukiongea masuala ya kiroho, watu wengi wanadhani ni kuombewa, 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 kuombewa. Jamani, nataka niwaambie kitu. Kuweka malengo, sanaa ya kuweka malengo ni spiritual. Spiritual ni kiroho. Kwa nini ni kiroho? Kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake unapoweka malengo ya miaka 5 katika maisha yako, maana yake unaweka hakika ya mambo yako yatarajiwayo miaka 5 ijayo na bayana ya mambo yasiyoonekana miaka 5 ijayo. Hiyo ni spiritual yani. Spiritual. Maana yake watu wengi wanadharau masuala ya kiroho hapa yani. Ukiwaambia masuala ya kuweka malengo wanapanic, wanasema oh, hamna, mimi nifundishe kuuza, nifundishe kutumia mitandao ya kijamii. Okay? Okay, ukimfundisha, ukimwambia bana unatakiwa ujifunze jinsi ya control mind yako, maana yake vitu vyote unavipata kupitia akili. Mimi naomba unifundishe kwanza kupata wateja. Kumbe ambacho akijui ni kwamba unajua kupata wateja, unajua social media, unajua kupiga simu, unajua umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii, unajua umuhimu wa kila kitu, lakini hufanyi. Swali la kujiuliza, tatizo lako liko wapi? Mbona mimi najua mitandao ya kijamii, naona watu wanafanya. Okay? Mbona biashara yangu watu wanafanya na wamefanikiwa? Mbona nafahamu kupiga simu? Mbona najua? Mbona sifanyi? Swali zuri. Kwa nini unajua kila kitu lakini huwezi kufanya? Mbona nimejifunza namna ya kuandika orodha na sifanyi? Swali zuri. Mbona Ninajua mitandao ya kijamii. Namuona Amina anaingiza hela kwenye mitandao ya kijamii. Namuona Christina anaingiza hela kwenye mitandao ya kijamii. Namuona Dr. Rama anaingiza hela kwenye mitandao ya kijamii. Mbona mimi sifanyi? Swali zuri. Mbona kuna watu wengi wanafanya vizuri BF Suma, wanaingiza hela, wana prospect, wana mwendelezo. Mbona mimi sifanyi? Umenipata? Kwa nini sifanyi? Kwa naongea na wale watu wote ambao wanaona kabisa kwamba mbona mimi sina motivation? Mbona sina motivation? Mbona nakata tamaa kirahisi? Mbona mimi sina uelekeo katika maisha yangu? Mbona mimi natafuta mtu mwingine anipe hamasa? Na taarifa zote najua, bidhaa zote naweza kuzielezea, najua kwamba hii biashara ina make sense, naelewa kabisa, lakini mbona sifanyi? Swali zuri. Naongea na hao watu mimi leo hapa. Okay? Hao watu hawajui matatizo walionayo. Maana hivi, you don't know what you don't know. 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 Kwa sababu haujui, unaona nomo. Kwa hiyo unajikuta mtu yeyote ambaye amefundishwa na Mwijage, amefuatia training za Mwijage, yupo kwenye timu ya Mwijage ambayo ina mfumo moja.com, ina video zote, ina biashara inalipa.com, unaweza kumwelimisha mtu wa mbali, ina training kama hizi, alafu huyo mtu bado yuko busy kutafuta taarifa nyingine za jinsi ya kuuza, jinsi ya kupata wateja kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ya hilo tatizo. Tatizo lako sio skill, kwa sababu skills zinachangia asilimia 1 mpaka 10. Asilimia 90 mpaka 99 ni mambo ya kiroho ambayo huya practice. That is your problem. Sasa leo mimi nakusanua na nakwambia ukweli kwamba spiritual ina control physical. Sio wale wenye nguvu sana wanaofanikiwa duniani, sio wenye spidi kubwa wanaofanikiwa duniani, sio wenye uwezo wanaofanikiwa duniani, sio. Kumbuka hicho kitu. Sio wenye nguvu, sio wenye uwezo, sio wenye spidi wanaofanikiwa duniani. Mimi nawajua watu ambao wanachapa kazi kunishinda mimi, lakini matokeo yao mimi na matokeo makubwa kuwashinda. Nawajua watu ambao wana uwezo mkubwa, wanaamka asubuhi, wanajitoa, wanakuja ofisini kila siku, wana show up kila siku, lakini hakuna mabadiliko ambayo wanayafanya wala hawaonekani. Mimi najijua sio mchapakazi sana. Ila nikifanya kazi impact yangu inaonekana. Nikiamua leo bana, mimi Mwijage nimehamia Makumbusho, nitakaa hapa miezi 6. Bomu linalipuka Makumbusho navunja. Mimi nawajua watu ambao wako Mwalimu House miaka nenda miaka rudi, wana nidhamu, wanafanya kazi, ila wamefocus katika asilimia 1 mpaka 10 ya mafanikio. Jamani, jamani, kama unanielewa hebu weka moto kwanza hapo, moto, weka moto kwanza afu ndio niingie kwenye point. Weka moto mimi kwa sababu nimeshachanganyikiwa hapa, mimi na hasira. Nataka niwaliberate watu wengi humu ndani. Weka fire, nione fire hapo mimi. La maana hapo kwanza. Nione fire. Nione fire kwanza hapo. Nikishaona fire mimi ndo naendelea hapo. Fire, nione fire, fire, fire. Weka moto kama upo hapo, moto, moto, moto. Au andika neno moto, no, moto, moto, moto. Ili nione nani kaandika moto. Huyu Michael Mwakasele ndo kaandika moto hapo. Yaani mwingine nani? Huyu anaitwa Priska Amandi ameandika moto. Frank Joseph moto. Bariki Yesaya moto. Ah, mama ameweka moto jamani. Meshaki moto, moto. Hapo umetisha sana. Umetisha sana. Alafu andika roho, andika neno roho, roho ili ukumbuke. Roho, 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 andika roho, roho. Mungu anasema hivi, nilikujua kabla hujazaliwa. Nilikujua. Roho, andika neno roho hapo. Jamani, hey! Roho ndiyo kila kitu. Roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Roho iradhi. Roho iradhi. Yoyote ambaye ataamua kuwa serious na mambo ya kiroho, ya mafanikio yake ambayo anaenda kuyafundisha leo hapa, anaenda kufanikiwa sana katika yeye na kizazi chake, kwa sababu roho hii radhi, mwili udhaifu. Kwa hiyo yeyote atakaye kufocus kwenye roho anaenda kuupiga mwingi. Na kitu kizuri kuhusu roho ni nini? Ni free kuitiisha. Lazima ujifunze kutiisha roho yako, wewe unaitiisha. Watu wengi mnakosea, mmefocus kwenye mwili, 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 mwili. Mwili ni dhaifu, roho hii radhi. Kama roho hii radhi, maana yake nini? Atakaye control roho yake anafanikiwa kwenye chochote, kwenye chochote, kwa sababu chochote chawezekana kwa yeyote aaminie. Swali, imani inakaa wapi? Kwenye roho ya mtu. Very important. Jamani, mimi naenda kuwapa vitu simple ambavyo vitakusaidia kufanya vizuri katika biashara yako. Sio katika biashara yako, vitakusaidia kufanya vizuri katika maisha yako. Twende pamoja sasa, tunaenda pamoja pamoja, twende pamoja. Umeshajiuliza kwa nini wewe unasema huu ni mkono wangu, mkono wangu, mkono wangu, jicho langu? Swala la kujiuliza, wewe ni jicho? Ah, mimi sio jicho, hili jicho ni langu. Ah, pua ni yangu. Swali, wewe ni pua? Ah, sio pua, ila hii ni pua yangu. Okay, swali la kujiuliza la muhimu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama pua ni pua yako, mkono ni mkono wako, mguu ni mguu wako, jicho ni jicho lako, kichwa ni kichwa chako. Swali, who are you? Swali zuri. Sasa wewe ni nani? Kama kwa hiyo wewe sio mkono, lakini sio pua, sio mdomo. Sasa swali la kuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu andika neno, andika neno, andika nani. Swali zuri, andika nani tujue. Wewe sio mkono, wewe sio pua. Sawa, ni nani? Swali zuri. Who are you? Watu wengi hawajijui wao ni akina nani. Ukisema bana, huu mkono wangu, huu mguu wangu. Okay. Unyayo wangu, nywele zangu. Okay, safi. Ndevu zangu. He? Wewe ni nani sasa? Swali zuri. Wewe ni nani? Angalia hii nikwambie sasa ukweli. Sikiliza. Leo Mwijage huyu aliye hai, unamwona Mwijage huyu aliye hai mzima, okay? Akifariki leo, amefariki pap, Mwijage amefariki, mfano haiwezi kutokea hiyo, lakini ila mfano, swala la kujiuliza, Mwijage aliyekuwa hai na Mwijage aliyefariki, tofauti yao ni nini? Kitu gani ambacho kimeondoka kwa Mwijage? Ukiwapima uzito wao ni ule ule, nywele ni zile zile, sura ni ile ile. Kitu gani kimeondoka? Swali zuri. Kitu gani kimetoka? Kitu gani kimeondoka? Roho, wanasema roho imeondoka. Safi. Mtu akasema roho hapo, maanake hivi, binadamu ni roho ambayo inaishi kwenye mwili. Binadamu ni roho ambayo inaishi kwenye mwili. Kwa hiyo kumbe Mwijage mwili na Mwijage roho ni wawili tofauti. Ndiyo maana Mwijage meno ni yake. Swali, Mwijage ni nani kama meno ni yake? Sasa kwa maana yake meno yangu, pua yangu, mdomo wangu, sawa. Kwa hiyo wewe ni mdomo? Ah ah. Okay? Wewe ni nani? Ni mguu? Ah ah. Wewe ni paja? Hamna. Wewe ni utumbo? Wewe ni moyo? Ah ah. Sasa wewe ni nani? Oh. Mimi ni roho inayoishi kwenye mwili. Oh. Kwa hiyo kumbe mwili wangu na roho yangu ni vitu viwili tofauti, lakini roho yangu haiwezi kuishi duniani bila mwili. Kwa hiyo roho ili iweze mwili, roho inahitaji mwili ili ije duniani. Okay. Kwa hiyo Mungu ni nani? Kama Mungu amemuumba binadamu kwa mfano wake, swali, Mungu ni nani? Mungu ni roho. Ili Mungu aje duniani anahitaji nini? Mwili. Ho. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kazi duniani bila mwili wa kuleta duniani roho yake. Oh, nimeelewa. Wewe unaniangalia, wewe leo unaniangalia katika hii semina, wewe sio mikono yako, wewe sio miguu, wewe sio moyo, wewe sio unyayo, wewe sio macho, wewe ni mwili wewe ni roho inayoishi katika huo mwili. Kwa hiyo maana yake nini? Yoyote aliye duniani hapa ambaye ni mwili, yoyote aliye duniani ambaye ni mwili, maana yake ndani yake kuna roho, na kuna roho nyingine zinatafuta miili ili zifike duniani. Ndiyo maana watu wanapatwa na mapepo. Zile ni roho ambazo haziwezi kuishi zenyewe bila miili. Maana yake nini sasa? Maana yake hivi, binadamu amedanganywa duniani, anaamini yeye ni mwili wake, na ndio maana Mwijage huyu unayemuona huyu, roho ikitoka kwake, mwili wake unakuwa hauna kazi, unakuwa hauna uhai. Maana yake nini? Uhai wa mtu ni roho yake ambayo iko ndani, ambayo ipo kama upepo, inaenda popote pale. Mwili una limitation, unaishia hapa, unaona hapa, unapita hapa. Roho inapita popote pale, popote. Maana yake Mwijage roho anaweza kwenda miaka 20 mbele, miaka 30 nyuma, akaenda Kigoma, akarudi, akiwepo hapa hapa kama mwili. Mwili una limitation, roho haina limitation. Binadamu amekuwa anajilostisha sana kwa sababu anaamini yeye ni mwili. Ndio maana mtu anaweza akavunjika mkono vizuri tu, akavunjika mkono kwa sababu ule ni mwili, ila roho ya mtu ni kitu kikubwa zaidi. Na ndio maana Mungu yupo kwa ajili ya roho za watu, sio miili ya watu. Roho, kwa sababu mwili unakufa, roho ni zahma. Nikienda huko naenda kuhubiri kabisa. Sasa leo niko hapa naongea na wana wa Mungu hapa, kwa sababu sisi Mungu sio mwili, Mungu ni roho, na binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Maana yake roho ya binadamu ni sawa na roho ya Mungu. Spiritual. Ndio maana uwezo wa roho ya binadamu una uweza kama wa Mungu, na ndio maana binadamu anaweza akazungumza maneno. Maneno ni nini? Hayaonekani, ni energy, hayaonekani ila yapo. Upepo hauonekani ila upo. Maanake hivi, sio kila kitu ambacho hakionekani hakipo, sio. Kwa hiyo ukinidanganya hapo kwamba nitaka nione kwanza, okay, ona upepo sasa, ona sauti. Swali, sauti ni nguvu, ina nguvu eh. Upepo una nguvu ila hauonekani. Maana yake nini? Naongea leo na watu wa ndani ya miili yenu waliomo humo ndani, watu wa ndani ya miili ndio naongea nao leo. Je, unawezaje leo wewe kuweza kumtiisha mtu wako wa ndani? Ndio swali. Watu wako bize kutiisha watu wao wa nje hapa. Maanake roho hii radhi, lakini mwili udhaifu. Tuko kwenye roho. Binadamu ni roho ambayo inaishi ndani ya mwili. Watu wengi wanajisahau sana, wanadhani wenyewe wapo hapa duniani kama miili tu. No, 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 no. Wewe ni roho unaishi ndani ya mwili. Sasa nataka nikupe formula sasa. Nataka nikupe formula.
Nataka nikupe formula ili uweze kunielewa sasa hapa. Maana hivi, mtu yeyote ambaye anataka afanikiwe sana, anatakiwa ajifunze kuongea na roho yake. Kwa sababu roho ina uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa na kufikia vitu vikubwa zaidi. Roho inaweza kuona vitu vya mbali zaidi. Roho inaweza ikahisi ubaya. Roho ina uwezo wa kufanya mambo ya tofauti katika binadamu, na binadamu nguvu yake ipo katika roho yake. Sasa katika roho ya binadamu kuna vitu ambavyo unatakiwa ucheze navyo, ni vya msingi sana, ni vya msingi, na ndio maana nipo hapa leo. Somo letu la leo linaitwa namna ya kuweza kujiamrisha we mwenyewe na kujifuata, lakini vile vile namna ambavyo unaweza kuongea na wewe mwenyewe. Sasa swali zuri sana nataka nikwambie kwamba unaongea na wewe mwenyewe nani? Sio mtu wa nje, unaongea na wewe mtu wa ndani. Ndio maana nimeanza na definition kukuonyesha kwamba wewe sio mkono, wewe sio pua, wewe sio macho, wewe sio ulimi, wewe ni roho ambayo iko ndani ya mwili. Roho ambayo iko ndani ya mwili. Sasa unaongeaje na roho yako? Swali zuri. Sasa kawaida roho ya mtu ina vitu pale, ina vitu. Nataka nivitaje vile vitu ambavyo mimi nataka nifocus navyo. Okay? Binadamu anapozaliwa pap, leo anakuwa empty kabisa, wazi kabisa, hana lolote, yuko wazi. Usipojijua wewe utayumba sana. Yuko wazi kabisa, empty. Maana yake hivi, sawa sawa na ile CD iko wazi ambayo inasubiri taarifa ziingie, iko wazi kabisa. Kwa hiyo anaweza akapokea chochote kile. Ukimchukua binadamu ambaye ni mtoto mdogo, unamwita malaika, kwa sababu hakuna lolote anaweza kulijua. Anaweza akapelekwa China akajua Kichina, akaaminishwa kwamba Budha ni Mungu, akatoka hapo. Ukimchukua huyo mtu yuko empty, ukampeleka India, ukamwambia mbuzi ni Mungu, anakubali tu. Ukimchukua pale ukampeleka sijui Tanzania, ukampeleka kwa Wasabato, ukamwambia bana, mnatakiwa msali Ijumaa mosi, anakubali. Ukimchukua ukampeleka kwa Waislamu, chochote kile kinachokuja kwake anakipokea. Ndio maana nawaambiaga hivi watu, jishukuru wewe kwa kuzaliwa Tanzania, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na wewe, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye yeye aliamua wazazi ambao wamekuja kwake. Wamekuja hao wazazi kwa sababu wamekuja tu. Mungu ana makusudi na wewe. Ana makusudi na wewe. Ndio maana leo uko hapa kwa sababu hujijui, leo anza kujijua. Ndio maana mimi siku zote nikimwonaga mtu mwingine ni Muislamu sana, simpingi, yani simpingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli ni kwamba mimi mwenyewe ningechukulia ningepelekwa kwenye Uislamu ningekuwa Muislamu. Okay? Ningechukulia ukipeleka India ningekuwa Muhindi. Kwa hiyo Wahindi sio wajinga kwa kuamini kwamba ng'ombe ni Mungu, kwa sababu hakuna alichokuwa anakijua. Alikuwa empty. Sasa nataka nikufundishe sasa. Nikufundishe. Nataka nikufundishe. Kama unaona huu mchoro wangu au uone hapa, nataka nisogee karibu kabisa kwenye screen hapo ili uweze kuona. Umenipata? Ili uweze kuona. Okay? Ili uweze kufanya nini? Kuona. Mchoro wangu uone kabisa. Nikufundishe formula. Mimi nikikufundisha hii formula umetoboa. Okay? Ukiangalia hapa, kama mnaona kwenye hii picha hapa, nimechora hapa duara moja kubwa sana kwenye kitabu hichi, duara moja kubwa, afu katikati nimeweka mstari. Hii ina maana sana. Ina maana. Duara moja kubwa katikati nimeweka mstari. Huku inaonekana vizuri, huku sijui inaonekana fresh. Kama mnaona vizuri niambieni hapo. Kama unaona au uoni niambie. Niseme hapo. Umeona? Unaona hapo? Mnaona hivi au hamuoni? Hii hapo duara hilo. Hivi inaonekana jamani. Hapa inaonekana. Si mnaona eh? Kama unaona sema ona, andika neno ona hapo. Ona, ona, ona. Andika ona. Ona. Andika ona. Neno ona. Kama unaona sema andika neno ona. Safi, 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 safi. Mmetisha sana mnaona. Kwa hiyo kama unaona hapo katika huu mchoro wangu niliochora huu. Huu ni mwili. Mwili. Okay? Tuwa moja eh? Huu ni mwili. Hii hapa tunaita roho. Hii. Roho. Okay? Sasa nataka niende haraka ili uweze kunielewa vizuri na naenda polepole vile vile, sawa? Naenda polepole na haraka vile vile. Muhimu sana. Sasa nataka ujue kitu. Maana hivi Roho siku zote ina control mwili. Roho ina control mwili. Roho ina control mwili. Roho ina control mwili. Sasa ina controlje mwili? Maanake hivi, binadamu akiwa mdogo kuna taarifa ambazo zinaweza kuwekwa. Kuna hapa katikati nilipoweka hapa katikati hii sehemu tunaita, kuna jina inaitwa terra barrier. Ni kama vile tuseme ni hivi barrier ni nini kwa Kiswahili? Kama vile kizuizi. Hapa kizuizi fulani kimewekwa hapa. Hichi kizuizi lakini binadamu akiwa mdogo sana, hichi kizuizi kinakuwa hakipo. Hichi kizuizi. Maana yake hivi, mtoto akiwa mdogo hajui jema wala baya. Maana yake chochote anachopokea kwa milango ya fahamu, ambayo ni kunusa, ambayo ni kugusa, ambayo ni kuonja, ambayo ni kunusa, kugusa, kuonja, nini kingine brother? Kunusa, kuhisi. Umenipata? Anapokea vyote jamani, anaingiza. Kwa hiyo reality mpya inaweza kutengenezeka katika maisha yake. Anaanza kukumbuka vitu, memory. Akionja kitu kibaya anakijua hicho ni kibaya, anajua kwamba hichi ni kibaya, anajua. Manake mtoto akiwa katika ukuaji wake anakuwa yuko busy kutest. Kwa nini anatest vile vitu? Kwa nini anagusa vitu vya hatari? Ili kwenye akili yake itengenezwe memory katika roho yake, itengenezwe memory, kumbukumbu kwamba hichi kipo hivi, hichi kipo hivi, ili iweje? Ili audirect mwili wake kwamba usiguse hichi, usifanye hichi. Kumbukumbu, kumbukumbu jamani. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo chochote anapokea, chochote anapokea. Baada ya muda akiwa mkubwa anaanza kuchuja mambo. Anachujaje mambo sasa? Swali zuri. Anachuja mambo kutokana na viwango vilivyowekwa katika jamii iliyomzunguka. Kwa sababu hajui jema wala baya, maana yake atafundishwa ubaya ni nini na jema ni nini. Ndio maana mtoto mdogo Mwafrika, mtoto mdogo mzungu hajui kama Uafrika weusi wana matatizo, au hajui kwamba kuna ubaguzi wa rangi. Anachokijua kila binadamu ni sawa. Kwa sababu gani? Hiyo reality katika hajaambiwa au haifahamu, lakini akikaa kwenye jamii kwa muda mrefu anagundua kwamba anahadithiwa na waliokuwepo wa zamani, aliokuwepo wa zamani wanamhadithia kwamba Waafrika ni wabaya. Oh, kumbe sawa. Inaingia kwenye memori yake. Ikiingia kwenye memori yake anaweka, anajua jema na baya. Kwa hiyo maana yake hivi, binadamu hajui jema wala baya mpaka ambapo ataambiwa na watu ambao walikuwepo zamani kumwelekeza, au atatesti yeye mwenyewe ku experience, ndio anajua jema na baya. Binadamu jamani, muhimu hiyo jamani, jua hicho. Maanake hivi, kuna mambo ambayo wewe umeyachukua kutoka kwa baba yako na mama yako, umeyaingiza katika roho yako, yamekaa ndani. Baada ya kukaa ndani, kwa sababu hujapata taarifa nyingine ambayo ni kinzani, hayo mambo ukiyaingiza ndani yako yanatengeneza imani katika roho yako, inatengeneza imani katika roho yako. Kwa hiyo yakitengeneza imani, maana yake nini? Maana yake huwezi kuyabadili mpaka pale ambapo utaiua ile imani. Kuna mambo ya kujenga na kuna mambo mabaya ambayo sio ya kweli, ni uongo. Sasa baada ya huyu binadamu kukua, mwanzoni alikuwa yuko empty, mambo yanaingia yote, yanaingia, yanaingia, yanaingia. Baadaye kinatokea kitu kifuatacho. Sasa inatokea utando fulani katikati ambao unatofautisha mambo. Sasa mambo ambayo yanaingia chini yanakuwa ni imani yake na tabia kabisa. Mambo ambayo yanabaki juu anaweza akayachukulia au ayasichukulie. Kwa katika roho yake kuna vitu viwili vinatengenezeka. Sikiliza hii sehemu ya muhimu hii, nakufundisha kwa lugha nyepesi ili uelewe. Kila mmoja yuko hivi na ujijui wewe.
Juu inatengeneza kwenye roho hapa juu inatengenezeka uwezo wa yeye kukubali mambo na kuyachuja. Afu chini haya mambo yaliyoingia akawa tabia au imani ni yale mambo ambayo yamekaa, ambayo hayawezi kubadilishika kirahisi, ambayo ndio yanamsaidia huyu mtu kufanya maamuzi bila kufikiria, bila kufikiria. Muhimu hii sehemu. Sasa angalia, akishakuwa mkubwa anatengeneza standard. Anatengeneza standard ya kwanza inakuwa ni hichi siwezi kubadilika, hichi naweza kukibadilisha. Kwa hiyo kwenye akili yake hapa katikati inatengenezeka utando. Huu utando sasa, huu utando ambapo yale mambo yote ambayo yametengeneza imani yake yako chini, kama vile tuseme maji na mafuta. Huku juu kuna vile vitu ambavyo anaweza akavichukulia, yani anaweza akafikiria akawaza wasiwaze. Kwa kwenye akili ya binadamu sasa vinatengenezeka vitu viwili, angalia vitu viwili vinavyotengenezeka. Angalia sasa. Kuna mambo ambayo binadamu akiambiwa anaweza akayafikiria kabla hajayaruhusu. Alafu kuna yale mambo ambayo hawezi kufikiria kabisa. Anaamua kufanya hivyo hivyo kwa sababu ndio tabia yake. Haya mambo yamekuwa imani tayari. Kwa sasa struggle ya binadamu ni pale kuondoa yale mambo ambayo yamekuwa imani, ambayo yameshakaa kama tabia, ambayo sio ya kweli. Narudia tena, sio ya kweli. Narudia tena, sio ya kweli, ambayo hayamsaidii yeye kwenda mbele. Sio kila imani ambazo umepewa na wazazi wako ni za kweli. Inawezekana imani ya kiroho ni kweli, lakini imani kuhusu pesa sio kweli. Imani kuhusu mahusiano sio kweli. Ila huwezi kuibadilisha kwa sababu imekaa ndani tayari. Na kwa nini iko ndani? Ili ukifanya maamuzi iwe rahisi, usifikirie tena. Roho ya binadamu ilivyotengenezwa, imedisainiwa na Mungu kiasi kwamba huyu mtu hana haja ya kufikiria kila jambo. Mambo mengine yatokea automatic kwake. Kwa hiyo struggle ya binadamu ni nini? Ni kwamba hivi, ana mambo ambayo yamekaa ndani yake ambayo ndio ameyaamini na yamekuwa tabia yake. Kwa hiyo kuyatoa ni kazi. Kwa sababu gani? Kwenye jamii yoyote kuna mambo mazuri na mambo mabaya. Nikisema jamii namaanisha nini? Wazazi, ndugu, taasisi za dini, mazingira, watu uliokutana nao, taarifa ulizoziingiza zipo ndani hapa. Kwa hiyo huyu mtu ana struggle. Ni kweli anataka kuingiza pesa nyingi, ni kweli anajua kabisa nataka nijitume sana ili niweze kuingiza pesa, lakini program iliyopo ndani yake, imani yake ni kwamba yeye ni mzembe, mvivu, aamini katika kujitoa, ni muoga, anaogopa. Ndani yake ana taarifa zote kwamba unatakiwa uamke asubuhi, ujitume, ujitoe, usevu hela. Anaamini kabisa katika kusevu hela. Ni kweli, ni kweli, naamini, nimesoma mimi nisevu hela niwe tajiri, lakini hafanyi. Kwa sababu gani? Ndani yake imekaa imani na tabia imetengenezwa pale. Hii inamfanya afanye mambo bila kufikiria wala kuwaza. Ndio maana unakutana na mtu ambaye ni accountant, amesoma sheria za hela, ila hana uwezo wa kusevu hela na kumanage hela. Unakutana na mtu ambaye ni daktari, amesoma kila kitu kuhusu afya, lakini anavuta sigara, anakunywa pombe, anakunywa soda, anafanya kila kitu. Tatizo liko wapi? Tatizo la huyo mtu alipo kwenye mwili, tatizo la huyo mtu lipo kwenye roho yake. Kuna taarifa zimeingia, zimekaa, imekuwa imani. Sasa ngoja nikupe siri. Imani inatengenezwaje? Imani ya mtu kwa kurudia taarifa fulani kwa muda mrefu, hizo taarifa zinakuwa zina hisia kali. Maana yake mtu yeyote akirudia taarifa zenye hisia kwa muda mrefu, hizo taarifa zinakuwa imani. Naomba nirudie tena hiyo sehemu, ni muhimu sana. Nikirudia taarifa zozote mara nyingi kwa muda mrefu sana, inatengenezeka imani. Na imani inakuwaje? Maana yake Ninaweza kufanya kile kitu bila kufikiria wala bila kuwaza, na uwezo wa kukiprotect, kukilinda, na uwezo wa kureact. Ndio maana watu wengi wakifundishwa kuhusu, wakisema bana, wakaambiwa bana, wakatukaniwa mama zao, wana panic haraka, wakatukaniwa dini zao, wana panic haraka, faster, wana panic, wako tayari kufanya chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ni taarifa ambazo zimekuwa hisia kali. Kahadisiwa hadithi kuhusu Yesu kwa hisia muda mrefu, ameamini sana hapa. Wewe sio peke yako. Muhindi yuko tayari kumuua mtu ambaye anakula ng'ombe. Hana tofauti na mtu ambaye ni Mkristu ambaye Yesu anatukanwa au Muislamu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukanwa. Hana tofauti. Wewe utamuona Muhindi mwehu kwamba huyu anaaminije ng'ombe, muongo huyu. Na wewe anakushangaa, wewe mbona unamwamini Yesu? Na wewe unamshangaa mwingine, mbona naye anaamini mtume? Wamerudia taarifa kwa hisia kwa muda mrefu. Ngoja nikupe story moja ambayo nielewe, afu nije kwenye project yangu hapa. Imetokea hii jamani. Nigeria. Nenda kasome. Wale wanaitwa Boko Haram walikamata watoto wa Kikristu wasichana. Walivyowakamata watoto wa Kristo wa kisichana, wasichana wale wakawapeleka msituni. Wengine wakawaozesha na wanaume, lakini walikuwa na routine. Asubuhi mapema wanasali, mchana wanasali, saa 7, saa 10 wanasali, saa 2 wanasali. Kila siku wanafanya hivyo, lakini walikuwa wanasoma Qurani kwa zaidi ya masaa 9 mpaka 10 kwa siku. Wanasoma Qurani. Wanasoma Qurani. Na wale watoto walikaa sijui miaka 3 au 5. Masaa 10 ya kuhadisiwa hadithi za Mtume, masaa 10 kila siku ya kusoma Qurani, ya kukalili Qurani kwa muda wa miaka 3 hadi 5. Nikwambie kilichotokea baada ya serikali kwenda kuwakamata na kuwarudisha majumbani kwao, 99% wote walikuwa Waislamu na hawajabadilisha dini na wanafuata zile rutini za kusali. Na zaidi ya 70% waliomba warudishwe kwa waume zao na warudishwe katika yale maisha waliokuwa wameyazoea. Maana yake hivi, mtu yoyote akiteswa kwa muda mrefu sana anazoea kuteswa. Wapo hao watu. Unajiuliza, huyu mbona amezoea kuteswa huyu? Narudia pale pale, formula ni ile ile kwamba hivi, chochote ukikirudia kwa muda mrefu kujumlisha na hisia kinatengeneza imani, na hakuna kitu ambacho huwezi kukichange kwa mtu kama imani, kwa sababu imetengenezwa kwa muda mrefu na kwa hisia kali. Kama kuna mtu ananielewa hapo, hebu apige moto kwanza hapo, afu ni nanili hapo nielewe kwamba watu wananielewa. Unaweza kuta kuna watu hawanielewi hapa kwa sababu mimi hii sehemu ni sehemu yangu hii, tata naifahamu hii. Nimeelewa haya mambo muda mrefu sana. Ah, unanielewa? Moto moto moto. Eh, safi sana. Moto moto. Mzee baba, naona internet yako sijui imeyumba hapa. Wewe mzee wewe. Wewe. Shika hii baba, imeyumba, unalala sana. Eh, internet hebu niwashie tena internet. Kwa imani. Jamani sikiliza. Kuna watu mnawajua ambao wapo kwenye mateso na hawataki kutoka kwenye hayo mateso kwa sababu kwao maumivu ni imani imetengenezeka ndani yao. Hawawezi kutoka kwa sababu hicho ndio kitu pekee ambacho wanakifahamu na ni kitu ambacho kinawaathiri katika maisha yao. Cheza na vyote vyote katika hii dunia, usicheze na roho ya mtu. Roho ya mtu. Na kinachoendelea sasa hivi duniani ni kwamba watu wanafahamu namna ya kucheza na roho za watu. Sikiliza sasa nikuonyeshe. Sikiliza. Ukichukua taarifa yoyote au picha yoyote ukaiangalia kwa muda mrefu na kwa hisia kali, hicho kitu kinatengenezeka ndani yako, kinakuwa imani.
Narudia, narudia. Ukirudia taarifa au picha kwa muda mrefu sana, huku umeweka hisia kali, hicho kitu kinakuwa imani. Na narudia, chochote chawezekana kwa yoyote aaminie, hiyo yote aaminie. Oh, haleluya! Maana yake hivi, mtu yoyote ambaye atatafuta chochote kwenye hii dunia akarudia hiyo information kwa muda mrefu na kuangalia hizo picha kwa muda mrefu, hicho kitu kinaingia ndani ya roho yake, anatengeneza imani. Imani ikitengenezeka, anaiambia milima nyanyuka, na inanyanyuka. Hicho kitu kinapatikana. Mimi naongea na watu ambao wanataka wa change game katika maisha yao, waache kuhaso sana, wajifunze kucheza na roho zao, ili zile roho zao ziwapatie mambo yote wanayotaka katika maisha yao. Uzuri ni kwamba hichi kitu ninachotaka kukifundisha ni kitu cha bure kabisa, bure. Maanake yoyote ana uwezo leo wa kutoka hapa akaanza kupractice haya mambo. Haya ni mambo ambayo yanapracticewaga na watu wachache sana kwenye hii dunia, kwa sababu watu wengi wako busy na miili yao sana, wanasahau kwamba roho zao zina nguvu kushinda miili yao. Sasa angalia kinachotokea. Maanake hivi, unapokuwa mtu mzima, zile taarifa ambazo zimerudiwa muda mrefu sana na wazazi wako na jamii zinaingia chini, zinatengeneza imani. Alafu juu unatengeneza utando katikati, alafu juu hapa kunakuwa kuna kwenye roho yako kuna sehemu ambayo kazi yake ni kuchuja taarifa. Kazi yake ni kuchuja taarifa. Kwa taarifa inakuja hapa, ikishakuja hiyo taarifa ikiwa ina hisia kali sana, hisia kali sana, na ikarudiwa kwa muda mrefu, ile taarifa inaingia ndani, inatengenezeka imani. Nirudie tena. Hiyo sehemu muhimu sana. Umenipata? Ukielewa hapo umemaliza. Unaenda kutusua huko duniani. Maana yake hivi, naanza tena. Sawa? Chochote binadamu akiwa mtu mzima, yale mambo mengi yaliyorudiwa na wazazi wake, jamii, shule, kila mtu aliyemwambia yanakaa ndani yake, yanatengeneza imani. Alafu kuna utando mkubwa hapa ambao unatengenezwa ambao ni wa kulinda yale mambo ambayo ameambiwa muda mrefu ametengenezwa kama imani. Kwa anakuwa anayafanya bila yeye kujijua. Juu yake kunakuwa kuna roho, juu ya roho hapa juu yake kunakuwa kuna uwezo wa mtu kuchukua taarifa, sawa? Zile taarifa tu ambazo zimeunganishwa na hisia kali na zimerudiwa kwa muda mrefu zinaingia ndani, zinatengeneza imani tena chini. Oh, haleluya. Maana yake hivi, wewe umeambiwa kwenu na baba yako kwamba wewe si kitu, si lolote, wewe umefeli, wewe hauna utakaolifanya, hakuna utakaoelekea, wewe ni mwanamke tu, hamwezi kufanikiwa zaidi ya form 6. Ehe, hamna atakayeolewa nyumbani kwenu. Na wewe umeamini, ila ukachukua maneno ya hisia kali, picha za hisia kali, ukasema mimi ni milionea, mimi nafanikiwa, mimi ni tajiri, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwa milionea katika familia yetu. Hayo maneno, na ukachukua picha ambazo unataka kuwa, ukarudia muda mrefu sana na kwa hisia kali, hayo mambo yanaingia ndani, yanatengeneza imani nyingine, unakuwa una imani. Hapa ndio watu mnapopigwa hapa. Maanake mtu yuko, kuna kila kitu katika hii dunia anaweza kufanikiwa, ila practice. Kwa sababu gani? Ndani yake aliambiwaga na baba yake kwamba yeye hamna chochote kwao na inawezekana usiambiwe, ila ukamwona baba yako anahangaika na pesa. Kuna wengine mmechukia mahusiano kwa sababu mama yako alikuwa anapigwa na baba yako, baba yako mdogo alikuwa anamnyanyasa mke wake, anti yako alimchiti anko wako, alafu jirani yako fulani mtoto wake amezaa na mwanaume wa mtu. Kwa wewe, kwa sababu hizo taarifa ndio unazozijua, ukaingiza hisia kali, ukaingiza ndani yako pa, ukaamini. Ukiambiwa dada, mimi nakupenda, wanaume ni waongo. Kwa nini unakataa? Kwa sababu hiyo ni imani imetengenezwa. Unafanya bila kujijua, Kwa sababu taarifa hiyo ya kukataliwa, ya ndoa kufeli, ya baba kuhangaika kiuchumi, ya mama kufukuzwa nyumba, ya mwanaume aliyempiga mke wake ni ya hisia kali, ikaingia ndani ikatengeneza imani juu ya ndoa kwamba haziwezekani, imani juu ya biashara kwamba ni ngumu, ikatengeneza imani. Kwa sababu umeamini sasa unapinga. Kwa sababu gani? Kwa nini unapinga? Kwa sababu sio kwamba ndoa ni mbaya. Taarifa juu ya ndoa iliingia kwa hisia kali. Taarifa juu ya kuachwa iliingia kwa hisia kali. Taarifa juu ya hela kwamba baba yako alikuwa hana hela miaka yote, hana hata 100 kumiliki hata gari, alinyanyaswa na ndugu zake, iliingia kwa imani kali. Kwa sababu iliingia kwa hisia kali, ikatengeneza imani ndani yako. Una behave bila kujifahamu kwa sababu umetengeneza imani. Unafanya nini kutoa hiyo? Unatakiwa ubadilishe programming katika akili yako na roho yako, uweze kusema kwa nguvu kila siku, mimi ni milionea, mimi nitakuwa na familia bora, mimi watoto wangu wataenda shule nzuri, mimi ni tajiri, mimi nitakuwa na familia bora, mimi mke wangu atafanikiwa, watoto wangu wataishi. Unasema kwa hisia, kwa hisia, kwa hisia, kwa hisia, kwa hisia, unarudia kwa muda mrefu sana, kama vile vilivyoingia inabidi vitoe kwa njia hiyo hiyo, kwa nguvu, unaongea kwa nguvu. Siku unashangaa mtu anakuambia hautokuwa na familia bora, unamwambia hey, hiyo sio programu mpya niliyotengeneza katika maisha yangu, sio kitu kipya, kwa sababu siamini hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu sikifahamu. Mimi ninachojua ni kwamba watoto wangu wataenda shule nzuri, kwa sababu hiyo ni imani. Kutokuamini ni imani kwamba mambo yanaenda vibaya katika maisha. Sio kweli. Ni kwamba Mungu ametuumba na roho, roho zetu zina nguvu. Unachokiaminisha katika roho kinatokea katika ulimwengu wa mwili. Hiyo ni kitu kikubwa. Watu wengi mna focus kwenye mauzo, mna focus kwenye kuclose wateja, mnasahau roho zenu kwamba kwenu mmeamini kwamba nyie hamwezi kuingiza milioni 1. Hiyo ni reality umeicreate. Ndio maana if you think you can or you cannot, you are right. Ukiamini unaweza au uwezi, ni sawa, uko sawa, ni vyote sawa tu, kwa sababu leo nakuhakikishia Hussein Mwinyi kwao hawajui kuhusu kukosa urahisi. Kwa sababu gani? Tangu mdogo anamuona baba yake anatawala, tangu mdogo anaona baba anatawala, waziri wanakuja. Ndio maana kwake ni simple, kwa sababu haelewi masuala ya kukosa hela ndio nini. Hiyo sio reality aliyotengeneza katika imani yake. Hicho ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wanapoteza muda katika maisha yao, wanasahau kwamba mambo yote ambayo unayaamini sio kweli. Una uwezo wa kuchange. How can you change this? Nakupa formula simple. Rudia taarifa kwa muda mrefu, weka hisia kali, basi kinatengenezeka, inakuwa imani. Watu wengi wanadhani tunapofanya affirmation tunalostika sana. Okay. Nakwambia taendesha range. Nakwambia mimi tajenga timu Afrika nzima, kwa sababu sijui kitu kingine ninajua kujenga timu Afrika nzima. Nitajenga timu Tanzania nzima. I'm sure hiyo na uhakika. Inawezekana wewe uamini. Kwa nini uamini? Kwa sababu wewe umerudia kwamba huwezi kujenga timu muda mrefu. Ndio maana Mungu anasema kwamba mimi ni roho, mimi ni neno. Kwa nini ni neno? Kwa sababu neno ukilirudia muda mrefu ukaweka hisia ndani yake inakuwa imani, na chochote chawezekana kwa yote aaminie. Chochote chawezekana. Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana katika maisha yako. Imani ni nini katika ndoa yako? Ni mambo yatarajiwayo na hakika ya mambo yasiyoonekana katika ndoa yako. Imani ni nini katika uchumi wako? Ni mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana katika uchumi wako. Imani ni nini katika watoto wako? Ni mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana katika watoto wako. Imani ni nini? Imani inakuja kwa kusikia. Unasikia nini wewe? Au upo kila siku unasema kwamba Mwijage ni muhaya, anaongelea kuhusu eti sijui kutengeneza kuingiza milioni 100. We nani kakwambia? I'm going to make 100 million. I'm sure. If you think you can or you cannot, you are right. Sasa swali la muhimu ni hapa. Wewe unaniangalia hapa ndani, wewe hapo unaniangalia, Wewe sio mwili, wewe ni roho, na roho yako ina pande mbili hapa. Upande wa chini ambao ndio imani yako imetengenezeka. Imani imetengenezekaje? Kwa kurudia taarifa kwa muda mrefu na ukaweka hisia kali, ndio ukaamini. Maana yake taarifa gani? Kunusa, kuonja, kuona, kuhisi, kusema maneno. Jamani, yameingia wapi? Kwenye roho yako, yakiwa na hisia kali. Ndio maana nionyeshe leo, nionyeshe mimi, nenda kanionyeshe mtoto aliyemuona mama yake anafurahia mahusiano na baba yake, aliyemuona mama yake anapendwa na baba yake, ambaye anachukia ndoa. Nionyeshe mmoja, nionyeshe ambaye amemwona baba yake anampenda mama yake, amemwona mama yake anampenda baba yake, familia yao ilikuwa ni familia bora, wanaishi vizuri, wanaenjoy mahusiano. Nionyeshe. Hapo anasema mimi sipendi ndoa. Hajui swala la kutokuferi kwenye ndoa kwa sababu ameona, ame experience. Maana yake nini? Experience yake imeingia wapi? Kwenye subconscious mind, tunaita hii ndio roho, ambapo imekaa huko chini, imetengeneza imani. Ndio maana experience unazozipitia ukiziruhusu hizo experience unabaki chini milele. Badilisha bad experience kwenda kwenye good experience. Huo ni uwezo tulionao. Binadamu anaweza sasa, lakini sio rahisi. Utaamka asubuhi utaimba mimi ni milionea, mimi ni milionea, kwa sababu uamini. Maana yake hii hapa tunaita ile barrier inazuia kwamba uongo, unaweza kujisikia vibaya, unajishtukia huku. Ukirudia muda mrefu kwa hisia kali kinaingia ndani. Ndio maana tunafanyaga affirmation kwenye vioo. Ndio maana tunaongeaga maneno yetu. Nyinyi walokole mnaonisikiza hapa, mbona kwenye maombi mnapinga nguvu za shetani? Mnasemaje? Tunasema maneno nyinyi au? Nampinga shetani na nguvu zake. Sijui nini. Unasema kwa nini unasema yale maneno? Ili iweje? Maana yake kuna watu humu ndani mchawi wao ni wao wenyewe kwenye mafanikio yao, kwa sababu mchungaji wako hajawahi kukufundisha namna ya kukuza imani yako. Baba yako hajakufundisha namna ya kukuza imani yako. Watu wengi wanadhania wao ni mwili. No, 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 no. Wewe ni roho. Ogopa sana mtu ambaye roho yake haijalemaa, roho yake haijapigwa risasi, roho yake haijavunjika moyo. Ogopa sana roho hii radhi, lakini mwili udhaifu. Maana yake nini? Kuanzia leo my friend, usije ukakiri udhaifu katika maisha yako kwa kinywa chako. Kama unachukulia poa, hicho ni kitu serious sana katika ulimwengu wa roho. Inawezekana sio serious katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni serious issue. Huwezi ukasema wewe eti mimi ni wa kawaida tu. Ah, sisi ni hivyo hivyo, tunajitahidi tu. Yo, no, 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 that is very good bad thing in your life. Kwa sababu chochote ukikirudia kwa hisia kali kinakuwa imani. Chochote. Kama mwanao anasema mimi sina akili baba, mpige fimbo nyingi sana. Anasema baba mimi mbaya, mpige fimbo nyingi sana. Kama anasema baba mimi siwezi, mpige fimbo nyingi sana. Usimchape mtoto kwa kutukana na watu, mchape kwa kuua imani yake, imani yake juu ya mafanikio yake. Anaua mtoto imani yake juu ya mafanikio yake. Wewe mzazi umetulia tu, unamwona kawaida. Mimi siwezi baba. Mimi no, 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 no. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsini, rohoni, nafsini, rohoni. Nafsini ni rohoni. Kwenye nafsi, ndani ya roho. Muhimu hiyo jamani. Mungu awasaidie sana. Maana yake kuanzia leo, amka asubuhi, fanya affirmation bila kuorganiziwa, kwa sababu kwenu hamuamini kama unaweza kuingiza milioni 100. Kuna watu wanasema bana, mimi niliingiza milioni 20, milioni 10 ya kwanza mwaka 2021. Ah, milioni 21 si ni yeye tu huyo, yeye tu hiyo. Hey, wewe Mungu akusaidie sana. Tupo kwenye kampuni ambayo ipo nchi tatu. Maana kila mtu anaweza kaingiza milioni 100 huko ndani. Kuna nchi zaidi ya 50 na Tanzania, Afrika. Kuna nchi nyingi bara la Afrika. Wewe inakuzuia nini usijenge timu Afrika?
Roho yako inaweza, mwili huu radhi kwenye chochote, utaogopa mwili, lakini roho hii radhi, lakini mwili udhaifu. Wewe unaangalia mwili wako, mwili unatemeka hivi. Taweza kweli kuongea na watu? Hey, watu si watu wa kawaida tu au tunaongea nao tu. Mimi taweza kweli kutumia mitandao ya kijamii? Hey, mimi taweza kweli kuuza Dubai? Hebu angalia hao. Mimi taweza kweli? Taweza. Mungu wangu. Sema mimi nitauza Dubai. Mimi nitauza Marekani. Kwa kinywa chako unatengeneza. Watu hawasemi. Sema yani hawa watoto wanauza kwenye hiyo, mimi nitaweza kweli? Wewe ukisema unaweza au huwezi, uko sahihi. Haya, Mungu awasaidie sana, kwa sababu leo nilikuwa nataka niwafundishe watu kitu kikubwa sana. Sasa tuna program maalum ya kujielimisha. Sasa niwaambieni, usiingize milioni 100 kwenye hii biashara lakini usiondoke na maarifa. Usiache kuondoka na maarifa. Kuna watu wengi wanadhani wamejiunga kwenye hii biashara kuingiza hela. Umekuja kwenye hii biashara kukua kiroho, kimwili, kiuchumi na kimahusiano. Watu hawaelewi haya mambo. Kuwa mwanafunzi, kuwa student, kuwa mwanafunzi wa mafanikio, mwanafunzi wa mafanikio. Mmenipata? Kuwa mwanafunzi wa mafanikio. Kuwa mwanafunzi wa mafanikio. Kuwa mwanafunzi wa mafanikio. Sasa nisikilizeni jamani. Kila Jumanne ukiniona mimi, waambie watu wako wengi uingie hapo, kwa sababu